Karibuni sana hapa Sachem Kenya Show. It's all about talking more. We listen, we comment and we share anything that happening in our lives because life is everything to us. Today's topic is about highest and lowest point in your life. Kila mtu ako na sehemu zake ambao anasemanga leo nilijipata kwa goli fulani, kesho nimejipata nimeinuka. Hiyo ndio life. Sawa, na ndio the highest and the lowest in your life. Kuna mahali tunasemanga ni at least tunasema hapa nimefika, naona kweli, naona niko somewhere. Nimetoka mbali but in something. That is your time. Then there are those challenges they come on your way. Before you achieve that something, unapata kuna ile tulipitia changamoto mingi sana. An example, kuna wakati mimi nilikuwa nasema nimemaliza high school na nimepata grade, I want to become a doctor, but somebody who I was expecting anisaidie kwa hiyo school fees aliniambia that is bullshit. Sawa sawa, haiwezi kakusaidia uende ukuwe daktari then ukuwe mtu ambao hupati kazi huku nchi. So it means I had to make sure that nimemsikiliza na nimeangalia anataka nini. Nikamuuliza anataka nini, akaniambia kama sio hivyo, mimi hiyo kitu naweza kusaidia, just become an engineer so that I'm an engineer by profession, na ukimaliza niulize kazi iko wapi. So I had to change my dream. I had to change my goals because of that. So it was high time for mimi nilipitia changamoto because nilishangaa kwa nini sasa mimi nimejaribu kusoma sana lakini baadaye nimekuja nimechange career just like that. Haikuwa career yangu na sikutaka kuwa engineer, but I ended up kupata nini? Nimefollow dream ya mtu nikaingia kwa engineering. Hapo ndo nikasoma mambo ya engineering. Then after that nimeenda kufika maeneo nimepata hata kazi. Hapo ndio nikuja kuona kumbe hiyo kazi inaweza saidia nipate nini? Nipate what I wanted na nipate pesa. Then from there nika change my career. That is why right now nikatoka kwa upande wa nini? Wa engineering, nikaingia upande wa nini? Wa IT. I love IT for now, despite kitambo I wanted to become a doctor. That is one part of my side kusema to welcome the others.
My lowest point. Kuna hii time nakumbuka tulikuwa tunaenda trip ya geographers tulikuwa form 3. Then mi sikuwa na interest, but huu teacher wa geog aliniforce tuende. Sasa mi sikuwa nataka, nikaenda home nikasema, nikapewa do. Na nilipewa nikaweka do zikaibiwa. Then after kuibiwa anakuja ananiuliza, ananiita, "Jessica, bado hujalipa, hatuendi?" Niko echa, mi siko interested, sina interest na mi siendi. Sasa akaniambia sawa basi acha tuite mzazi. Akaita mzazi. The best thing, mam ndo alikuja. Vile alikaa akakuja akaambiwa ache pesa, alikuja tu, alikuja ongezee. Sikuwa na
So mwenye alikuwa amekupea kwanza ni dad.
mamangu tu ndo alikuwa amenipea three quarter. Hiyo trip ilikuwa 5K, nikapewa 3K. So mamangu alikuwa alete 2K na niletee pocket money sasa. Sasa after kukaa tulikuwa nafanya exam ya geog. Sawa, huyu cha akaambia mamangu kidogo tu amalize exam na kama. Mimi nilikuwa najua vizuri mimi siendi. Unajua obvious si pesa ishaibiwa. Hakuna kitu ningefanya ingine. Saa tukamaliza exam. Nikaambiwa before tuingie exam room nimwambia cha, ambia mama usiniachie pesa, mimi siko interested, mimi siendi. Na mimi obvious mimi sipendi ku travel.
Ah?
Yeah.
Hapendi kutravel.
Je?
Tulikuwa tunaenda huko Nakuru, huko si National Park, tulikuwa tunaenda the Hell's Gate.
Haya, National Park huko. Aha.
Tulikuwa tunaenda sijui, vitu mingi mingi hadi sikumbuki vizuri juu mi hata sikuwa na sijui ziweka kwa mind juu sikuendanga. Saa alienda akaambia mam, msichana wako amesema anaenda, akaenda akachange topic. Sikujua mamangu akaniachia 4K. Vile aliacha siku hiyo ilikuwa ni Wednesday, alikuwa nafaa kwenda Friday. Ile exam tulikuwa tunafanya ilikuwa open up. Tulikuwa tunafanya open up before tuende home. Juu after tumerudi kutoka home tulikuwa madanda, kuna tunakumbuka kama ni kufanya exam ama modona mark two zeros. So kapata lazima tufanye before tuende home ndo at least wakuwe tukina tunaweza kumbuka. Hiyo Friday ikafika. Hiyo Thursday usiku huyo chaka akaniita akaniambia, "Jessica, bado huendi?" Nikamwambia mimi siendi. "Mbona umekataa?" Nikamwambia mimi nilikuwa nimeambia mama asiniachie pesa. Nikamwambia mama wako amekuachia 4K. Hauendi? Yuko pesa ingine alikupea? Nimenyamaza. Mwambia cha mimi siendi juu pesa iliibiwa. Akaniambia, "How comes?"
Hiyo time nilikuwa captain. How, captain unaibiwa? So niko we juu mimi ni captain nisiibiwe. Aliona ni kama nadanganya. Sasa nikamwambia mimi sitaenda. Sasa ikakuwa ni kana ni punish. Wewe msichana mdogo hujafikisha 18 na make decision kitu kayo. Akanitetesha, akanitetesha, akanitetesha. Ha, nikasema ah, normal life. Siku ikafika hiyo Friday, waliamka 4 waanze safari ndo wafike Nakuru at least on time. Vile alikuwa anaenda, hiyo chaka akaniita. Akaanza, "Jessica, uendi?" Niko acha mimi sitaenda. Mimi najua reason. Saa akaniambia sawa basi usiende, lakini ujue pesa yako sirudishi. Ambia sawa, lakini ujue mimi niliambia
So zikakunywa maji hivyo. 4K.
nikamwambia but ukumbuke mimi nilikwambia mama mimi siendi. Sasa mimi kwenda home, mamangu akaniona akashtuka. Wewe ulisema unaenda trip? Mbona hujaenda? Niko mam, si nilisema uambiwa mimi siendi. Akaniambia hapana, acha niseme unasema uko poa utaenda. Kwa pesa yangu iko wapi? Sijarudishiwa. Sasa kidogo kidogo dada kakamu akwangi home akakuja. Akaniuliza, mbona hujaenda trip? Niko dad, ile pesa kwanza iliibiwa na ingine mimi kambi ucha ambie mama asiniachie pesa itafanya mimi sitaenda. Sasa ikakuwa ni kesi ingine. Wapigie class teacher aseme pesa irudishwe. Nao wakasema hapana, haiwezi rudishwa, washalipa gari. Mi nilikataa. So shida ni mimi si wao. Ah, tukaendelea hivyo, ikafika mahali ambapo ukapata mamangu mimi sijui aliambiwa nini na huyo cha. Akaanza kunichukia, hataki kuniona mpaka niliepa home nikakuja Nairobi. Na sikumuitisha fare, nilikuja tu Nairobi nikakuja nikaishi na sister yangu one full month. After that nikaenda home tena. Kwenda home sikuambia nilipie fee nifanyie anything. Nilitoka huku nilikuwa tu sawa. Pocket money, unajuanga tu ukisomea boarding watu kosa kulipiwa fee na shida. So rudishwa tu home. Kwanza itakuwa advantage, utarudi home kuna chakula ya home, uongeze pocket money. Mimi nikaenda tu na shopping, the next day nikarudi shule. Kurudi shule nikaitwa na mama moja. Alikuwa class teacher niyo wajua wakaniita tena, walikuwa wanawake. Wakaniita wakanitetesha wakanitetesha na sitaisahau tulikuwa tunaanza exam. Tulikuwa tunafanya exam nyingine. Hata tulikuwa tunafanya exam nyingine but haikuwa open. Saa wakanitetesha, wakaniambia nitakutia babako. He. Tumanaita dad, mimi nikashtuka. Nita dad, what? Siongeta mama. Sema hapana mama, tumekosana hata tumemaliza months aniongeleshi, mimi naogopa kumwongelesha asinitandike ama nitusi. Ha. Mimi nikamwambia sawa, ita dad. Nikamwambia usiite mama, ita dad. Wakaita babangu. Saa alifikanga 11 na tulikuwa tunafaa kuanza exam 11:30 ya job. Sasa vile alifika wakaniita. Vile aliniita huyu cha alikuwa ameniwekea ile chuki. Sasa kuniwekea chuki akaanza kunitetesha, akaniambia we ni captain, unasema uliibiwa au kuibiwa, ndio maana kesi nyingi zina happen kwa domu yako, sijui vitu mingi mingi. Niko we sawa. Sasa ngoja sasa aanze kuharibu jina kwa babangu. Akasema oh, nilikata kwenda trip, mi ni mtoto mdogo na make my decision. Wakaniwekea chuki mingi mingi, vitu mingi. Niko wa mpaka hiyo siku mi siliangi. Hata kutoka ningia form 1 sikuwa
Wailia.
Sasa mi nikalia kwanza mbele ya babangu, na babangu aje hakuwa ameiona nikilia. Aliangalia tu hivyo akawaambia achaneni na mtoto msichana wangu. Huyu ndo msichana wangu mwenye napenda zaidi.
Ah, huku chapwa.
Ah ah. Huyu msichana wangu ndo napenda zaidi. Kama ni pesa nitatafuta zingine. Pesa utafuta, lakini mkimpea stress anaweza fanya vitu kubwa kubwa.
Weird.
Sasa nikamwambia huyo cha jog akasema hiyo pesa ikuibiwa na ikuibiwa. Nilikula pesa niko shule nikule 3K. Na si ati nakuanga na doo yangu mimi mwenyewe. Niko wa sawa. Sasa akaulizwa na sasa pesa ingine mtafanya, akasema hiyo 4K hazirudisha. Babangu akamwambia sawa basi achana na pesa yenu, mwache msichana aende afanye nini, aende afanye exam. Akumbuka cha alikuwa amesema juu nilikataa kwenda jog trip, I'm not interested na geography. So ni drop jog, niende nifanyie kitu kingine hiyo exam. Na mind you, hiyo time nimesomea geography. Sasa niambia niende 3 tukielekea form 4.
Yuko form.
Ananiambia niache jog na nifanye kitu kama histo ama CRE. Na hiyo time nilikuwa nimekosana cha physics nika drop physics. So kukuja hiyo time nafaa kufanya CRE, nisha drop physics. Alafu ananiambia niende nifanye histo, niachane na geography juu nilikataa kwenda trip. Mimi nikasema hii life haiko fair. But babangu kaniambia niachane na ani wanawake, niachane na wao, niende class, alafu niende mpaka alifikia ile stage ya kuambia achana na msichana wangu, acha fanya exam, akanibega akanibega. Niko wa hii shule hapana. Sasa dada kanibega niambia wewe enda class, soma, achana na wanawake utapita. Mimi nikaenda class. Sasa kwenda class niko wa. Sasa hizo unajua nishalia, akili yangu ni blank. He.
Kidogo kidogo chakakuja. Geographers twende hii room. Nini watu wa store hii room hivyo hivyo. Sasa mimi nikaenda tu kufanya exam, hata sijui nilifanyanga nini. Nilipitanga exam na sijui niliandika nini. Aya, sasa usiku niko wa hii maisha si fair. Kwanza nakumbuka huyo mwanamke alienda staff room kwa hao walimu. Hao walimu wengine. Akaambia kuna msichana alikataa kwenda jog trip, akakula dhiriki ya mamake, alafu 4K yao sasa hata hatujui tuwatolee wapi. Sasa stories zikatana kila mahali. Huyo captain, yule msichana kaa hivi, mimi kila nakwanga msijui vile tu hao walimu wanaongeanga. So kapata wa hii shule ni hell. Nitafanya nini? Mimi nikaamua kucommit suicide.
Hmm?
There. Nikamka usiku. Na najua mimi hiyo time nilikuwa dorm captain. Na unajua ukiwa dorm captain, hiyo dorm lazima ioshwe na Jik, Omo, hizo vitu mingi, unapewa hizo vitu za kuosha unaweka karibu na wewe. Nikasema
Sasa nikunywa jik.
Huh?
acha nikufa for yenye ina stress.
Kifo simple. Uh-huh.
Mimi nikaamua nikasema sana Omo inakuanga ya kutoa ball.
Mix jik, Dettol, Ariel. Yeah.
Nikasema hii itatoka juu mimi sina ball, itatoka na womb, si ndio? Aya, womb kutoka na wangali sana kukufa. Ukikunywa Jik itakuendeleza. Kunywa Jik na kunywa maji, si unaisha mara moja. Hey. Mimi nika plan kufanya hivyo.
Serious.
Though
Kali sana.
Jik.
after nimemix ndo nikunywe, mimi sijui shetani aliamsha best yangu.
Wewe si shetani, ni Mungu.
Akaamsha best yangu.
Sasa hapo ndio unasikiaga sasa malaika anakujaga the last minute.
Na hiyo best yangu tumekuwa na hiyo best yangu alikuwa tu saa zote karibu na mimi. Mbona unalia sijui kuna ukilia hivyo hivyo? Akaniambia usifanye hivi. Mimi alini beg juu tulikaa hapo kutoka ni time watoto wamelala kabisa kabisa, hakuna movement. Saa 7, saa 8, saa 9, nafaa kwenda class saa 10. Tukakaa tu, yeye aliniokoa siku commit suicide. But hiyo time ilikuwa hell. Kukaa hivyo after one month ndio kitu iishe. Uzuri au mama moja kuja kanivutia ku commit suicide. And that was my lowest point.
Yeah, that's the lowest point, the highest point. Ako hai, ako hapa anajibamba na anakula lollipop hapa. Sasa hiyo ndio the highest point. Na finally aliachieve goal zake na akamaliza high school vizuri. Those are some of the highest, I believe, among others.
Okay, mi naweza sema my lowest point ni nishaikuwa depressed juu as in nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na shida masikio in such that ilifika mahali unapata siwezi sikia completely na masikio zote mbili.
Unakuwa somehow deaf ama partially deaf.
Usikii, alafu hiyo ni form 4. Kwa form 4 hiyo time ni mna finalize. Saa hizo ndo walimu wanawaambia most important things kwa zenye mnaandika kwa exam. Hizo vitu na saa hizo usikii tu kwa class tu unafanya tu revision yako. So unapata sasa unajiuliza sasa kama sijasikia maybe hiyo walikuwa wamepeana lika sijui nini, unajiuliza tu maswali alafu ni fail, alafu sijui kama sisikia, alafu nikose kusikia the entire life of hivyo. Unapata mtu niko depressed hadi nikapata na maulcers. Unapata as in ilini affect in a way that unapata hata mtu ako na memory loss. Ilikuwa tu sana. Sasa mimi naweza sema pia my highest point ni kurecover from hiyo shida ya masikio, nikakuwa sawa, nikapata good treatment, nikapata support na kwa familia yangu, nikapona, sahii niko sawa, masikio imeshapona. Sahii naweza sema tu hiyo that is my highest point. Pia naweza sema pia my highest point pia inaweza kuwa juu sahii hiyo time nilikuwanga sad, like nilikuwa worried na vitu kama hizo, lakini sahii
So most of the time una feel like you are alone.
niko lonely.
Lakini saa hii now you have friends who are supportive.
Alafu kuna time hata ma friends wangu, lakini they are just funny. Walikuwa wameshanizoea ati niko deaf mpaka wana make fun na mimi, like wananiongelesha signs sijui hata mimi sielewi hizo signs ni nini.
Signs. Yeah. So in the name of just trying to tuona kama una understand.
Wanaanza kuniongelesha signs. Alafu mwalimu anakuja kwa class, alafu maybe hiyo mwalimu alikuwa anajua kama nishakuwa mgonjwa. Wananiuliza swali. Sasa useme saa hizo uko unaangalia kwa ubao, unataka kusema mdomo ya mwalimu.
Yeah.
Mwalimu tu kwa zile anakuangalia, lakini tu unaangalia, unamwangalia tu unafikiria anaendelea kufunza. So na watu wananyamaza, unasikia watu wananyamaza, mwalimu anaongea, ananiongelesha, anaongea. Na kuongelesha ndio unanyamaza, so watu wananiangalia tu. Alafu sasa mwalimu akishachoka na mimi, akikanikaribia na watu wanaanza kucheka. Anasema she can't hear. She can't hear, ask. Anaanza tu ku make fun. Hizo vitu fun. Oh.
Mimi. Mi nakumbuka tukiwa form 4. Kuna hii time nilikosana na babangu.
Hii kitu juu obvious unaweza kuwa unapenda mzazi mpaka huwezi fikiria anaweza kuhurt, like kukuhurt sana, ile uko wa wala huu ni kaa si babangu.
Una get shocked, una get shocked, yeah.
Sasa babangu, tukakosana babangu na ilikuwa so hard, yani ilini hurt sana mpaka reactions zikaanza ku take place kwa tumbo. Sasa mimi kwenda shule, mi nilirudi shule tu kama kawaida. Sasa kurudi nilikuwa tu hii kitu yani babangu anaweza nifanyia hivi, au si babangu huyu. Si mtu mwenye alikuwa anajua, si mtu mwenye alikuwa anajua. Sasa nikabeba hiyo kitu shule. Kidogo kidogo ukapata hakuna kitu nakula. Kila kitu nikikula nikaa tumbo yangu iko na kidonda. Ikisha
Unasikia uchungu kama ulcers.
ukapata hiyo kitu ika happen for one week. Saa ndo dom, si dom captain, hall captain alikam akaniuliza, "Jessica, shida yako ni gani? Siku hizi ukulangi, umenyamaza, umetulia, na vile tumekuzoea ni mtu wa psych psych, hata utubambi siku hizi, shida iko wapi?" Kwambia wa unajua mimi niko na
Ah, kumbe kwa shule mlikuwa na baba show. Ile ya kama ile nani, Timeless Noel.
Hiyo hiyo.
Ah.
Ya kubamba.
Eh.
Ah. Sasa akaniambia hata siku hizi ongeangi parade go on duty hatujuangi. Nikamwambia wa mimi sisikii poa na nimemaliza saa hii wiki sijakula anything. Akaniambia na uko na nguvu unamaliza aje wiki? Niko wa huu niko na make fun of me na ni boarding una make fun of me na ni mimi ni msick.
Na ni shule.
Sasa nikapelekwa kwa huyu
Na kwa shule.
nikapelekwa kwa dorm mistress. Sasa obviously ananijua. Akaniuliza, "Jessica, shida yako ni gani?" Niko cha mimi ni msick. Sasa kuniongelesha ni ile wa niko na njara, machozi tu inapita, machozi inapita, unaona tu wewe msichana ni msick.
Una sauti.
Ushaikuwa shida ulcers? Hapana. Sasa na how comes na affect hivi ama si ulcers? Akanipeleka kwa deputy. Peleka kwa deputy, nikaenda nikapelekwa OC, wakanipima, wakapata niko na H pylori.
Hiyo ndio nini by the way?
Sasa hiyo ndo ulcers.
Ulcers side effect, part of it.
Oh.
So that is why you have been given a H. pylori kit.
Si lazima ukunywe.
Unaona?
So ngoja, hiyo sasa hiyo ugonjwa ni more than ulcers ama ni starting of the ulcers?
Sasa hiyo inamaanisha hiyo inamaanisha when you have been umepimwa na umeonekana, hiyo ni indication that tayari
Ina depend kwa stage.
Uko na ulcers.
umekuwa na ulcers.
So bado si ulcers.
Unaona hivi ushakuwa na ulcers.
Ina depend.
So hii ni stage 1.
Unaona kuna H pylori 1, kuna 2, kuna 3 na kuna 4.
That is why it comes with the stages.
Na mimi nilikuwa 4. Sasa mimi nikapewa tu dawa. Kufika shule ikazidi. Ikabidi niitwe mzazi. Sasa kwenda home nikaenda nikapelekwa hospitali, nikatibiwa, nikarudi shule. Sasa unaona after umefika home, ile second nimefika home, unapona pona. Kurudi shule ikaongezeka. Sasa nikakaa one week, nikashikwa na shida ya miguu. So kapata siwezi tembea. Saa zingine hata nabebwa natolewa class napelekwa dorm, natolewa dorm napelekwa class. Si nikapimwa nikapatikana na arthritis. Kidogo kidogo nikashikwa na shida ya kidneys zote mbili. Nikaenda nikatibiwa zikakosa kuisha, nikaendea mitishamba ikakosa kuisha. Nikakaka nikashikwa na obvious nilikuwa na shida ya mgongo, so the moment kidneys zinauma zina affect mgongo na miguu. Alafu after 2 to 3 weeks ndo before CS kibakisha 2 3 weeks nashikwa na shida ya macho. Hiyo ilikosa, hawakuona, hawakujua nilikuwa na shida gani. Nikavumilia tu juu ulikuwa unapata lazima nikaa kwa giza, siwezi kaa kwa light, nikaa mimi ni shetani, but after all nilitibiwa nikapona. Yeah, kuna kitu sikulangi though ni ile tu.
Kwa hivyo hizo shida zote ziliisha.
Kwanza kitu hii nilifurahi sana ni juu nilianza kutembea. Sasa hata nilikuwa sema body singeweza kufua, but sasa nafuanga, nafanya kila kitu. My highest point. Hiyo ndio sababu ni bamba sana hata mimi niko healthy.
Oh.
Okay guys, tumesikia challenges zenye some of us wanapitia. I know pia nyinyi mnapitia many challenges. There are some of your highest na kuna zile za low. So if unaweza comment, then like and subscribe.
Comment.
Thank you.